Tarehe 28 Disemba B2K anasherekea Christmas kwa namna yake, namna ya kipekee ambapo ametualika kukiwa kuna nyama choma kwa maana mbuzi choma pamoja na supu, na kuna wazee ambao wamealikwa, wazee wa mtaa wa Uhuru mjini Makambako. Nipo na moja kati ya wazee wa huu mtaa, tutazungumza naye, atajitambulisha ni nani na ana cheo gani katika mtaa huu. Habari, wewe ni nani katika mtaa huu wa Uhuru?
Salama salama. Kifupi mimi ni balozi wa huu mtaa na ni mtaa wa Uhuru, kata Maguvani, chini ya mwenyekiti wangu Shabani Dinga. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Mlonganile.
Balozi.
Naam.
B2K leo amewaalika kula nyama choma pamoja na supu. Hii kwako umeipokeaje kwanza kama balozi?
Kiukweli ni kwamba niseme kwamba huyu kijana tumetoka naye akiwa anatuahidi kwamba bwana, siku moja nitataka niwaone wazee, mjaribu kunipa niunge mkono. Juzi akaniambia bwana, sasa nafikiri zoezi linasogea na leo limetimia. Kijana akajitahidi, katafuta mbuzi wawili, kashirikisha wazee, tukamshauri alete na vijana, tumepata supu na nyama choma, tumeipenda kwa kweli. Na isitoshe huyu bwana toka tumeanza kukaa naye akiwa mdogo mpaka saizi, sisi kama sisi tunamwona tabia habadiliki, kwa sababu anajitahidi sana kushiriki shughuli za kijamii kama misiba, michango. Kwa hiyo wanavyokuwa wanamuona huko mitaani kama labda na brandi gani na nini, sisi kwetu anasimama kama mtoto. Kwa hiyo tumempenda.
Sawa sawa, kwenye hawa mbuzi wawili mzee wangu, hamna jambo lingine la kimila limefanyika?
Sisi ndio tulikuwa tunamtania, bwana, umeanzaje kuchinja mbuzi? Kwa nini usingetuambia tukwambie muongozo? Hivyo tukawa tunamtania, lakini yeye alisimama kama imani kwamba nataka tule pamoja, tufurahi pamoja. Hatukuzunguka nyuma ya nyumba wala mbele ya nyumba, tulisimama kama yeye na sisi tukakaa kama hivi, bwana, mnakunywa nini? Soda, katuletea tukanywa. Sasa bwana, leo mtakula supu, tukasema haina shida.
Kwa hamna jambo lolote la kimila limefanyika.
Hakuna, na hana hicho kitu, kwa sababu kwanza hapa tulipo tumembeba sisi kama wazazi, kwa sababu yeye amekulia mazingira fulani ya kama mimi hapa simjui mama yake, simjui baba yake. Kwa hiyo hivi vitu angesema bwana nipelekeni makaburini hapo nikafanye nini, to kidogo tungeshtuka, lakini kaja yeye kama yeye, tukasema kajenga imani kwamba nafsi zake zitakuwa zinaitikia kwa namna moja ama nyingine. Hakuna lolote gumu tuliopita nalo la siri alipo.
Wasanii wanaonekana kama ni wauni sana. B2K hivi jinsi ambavyo wanaishi mitaani hapa na watu na nini, kuna tabia zozote ambazo wanawakera mabalozi na viongozi wake?
Hapana, ila sasa ishu moja inakuja hivi. Unajua kijana yeyote anavyokuwa anajipata labda kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, yeye anajaribu kuwasogelea wale watu, wale watu wanamkwepa kulingana na nafasi aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo wewe unaweza kukuta unatamani uwe nao, wao wanakukwepa. Kwa nini upo kwenye brand fulani usogee kwenye brand yao ambayo iko chini? Hicho ndio huwa kinampelekea mtu wanaanza kusema analinga au analeta dharau. Kifupi ni kwamba yule aliyokuwa chini akiona yule mwingine anapanda, yeye ndo anaanza kukwepa sasa. Ila yeye sisi ndio maana nimekwambia tunashiriki naye michango, tunashiriki naye shida za kijamii, hana shida yoyote. Kwa mfano mimi ni balozi na ni balozi wake wa mtaa. Cha kwanza huwa naenda kwanza kwa yeye, bwana, naomba mchango msiba, naomba mchango wa maendeleo.
Akimbia anatoa.
Anatoa, na nikifika basi siku nyingine nafika mke wake anaambia bwana, mpigie jamaa, bwana kuna moja mbili tatu. Anasema sawa, naomba niwakilishie, nikifika nitareplace.
Sawa sawa, jina lako?
Mimi naitwa Geoffrey Mlonganeni, balozi wa mtaa wa Uhuru.
Sawa, nashukuru.
Amen.
Naendelea na mahojiano hapa, nipo na mwenyekiti, atajitambulisha vizuri jina lake na wadhifa wake mwenyewe, alafu tuendelee na mahojiano kuhusiana na hii issue ya B2K siku ya leo. Heshima yako.
Asante bana.
Majina?
Kwa majina naitwa Shabani Mikidadi Dinga, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Uhuru.
Sawa sawa. Kwanza hongera kwa kuwa na superstar kutokea kwenye mtaa wako B2K.
Asante sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwa kuwa na superstar katika mtaa wetu.
Anashiriki matukio ya kiserikali, matukio ya kijamii.
Kwa kweli namshukuru sana, anashiriki vizuri matukio yote mpaka misiba, huyu kijana anakuwepo. Naam.
Leo ameamua kusherehekea Christmas kwa namna yake ambapo amewaalika wazee, lakini kama hivyo viongozi wa serikali. Unazungumziaje hili tukio ambalo limefanyika siku ya leo?
Kwa kweli nichukue nafasi fursa hii ya kumpongeza sana ndugu yetu B2K kwa tendo hili ambalo amelifanya la kula sherehe ya Christmas pamoja na wazee wa mtaa wa Uhuru. Ameonyesha kana kwamba kweli yupo na wazee wake, anawapenda na anawajali na anathamini kile ambacho kwa kweli wazee wake kama vile wamemlea.
Mwenyekiti, ilikuwa ni kula tu au kuna mambo ya kimila yameendelea hapa?
Hapana, jambo hili mimi nilipewa taarifa hii mapema, ilikuwa afanye siku ile ile ya Christmas. Kidogo akawa amepata dharura katika masala yake, aliporudi tu akaniarifu na kwamba mwenyekiti, naomba wazee nikutane nao niweze kutekeleza ahadi yangu kwa ajili ya kula na kunywa na kusherehekea kwa ajili ya sikukuu ya Christmas na wazee wangu kama alivyoahidi, na ndivyo alivyofanya.
Ishawahi kutokea au ndo mara ya kwanza?
Kwa kweli hii ni mara ya kwanza, japokuwa matokeo mengine yapo ambayo si ya kukusanya watu wengi kiasi hiki namna hii. Kila amekuwa muda mwingi anafanya vitendo ambavyo vya kushiriki katika jamii na mambo mengine mbalimbali, wakiwemo watoto ambao wale kaya ambazo maskini sana hazijiwezi. Amekuwa mstari wa mbele sana kujitolea juu ya mambo haya.
Sawa sawa, nini ushauri wako kwake na mziki wake pia?
Kwa kweli ushauri wangu mimi kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumfikishia au kumtimizia ndoto zake katika yale ambayo yeye ameona kama ndiyo utaratibu wa maisha yake na sehemu ambayo ya mafanikio katika maisha yake. Kikubwa ni kwamba kila jambo lina utaratibu wake. Kwa hiyo afuate taratibu, kwa maana nidhamu na mambo mengine yanayohusu hiyo fani yake ambayo yeye anashiriki anakuwa nayo. Kwa hiyo kwa kitendo hicho azingatie tu mazingatio ni namna gani anaweza akatoka vizuri, ikiwemo kubwa nililoliona hasa hili la kuwatambua wazee na vijana wenzake, kuhakikisha wanapenda maendeleo na watoke sehemu nzuri.
Sawa sawa, asante. Tukumbushe jina.
Kwa majina naitwa Shabani Mikidadi Dinga, mwenyekiti wa serikali mtaa Uhuru.
Asante. Hatimaye nipo na Starbit Boy mwenyewe, ameamua kutoroga mchana kweupe leo. Tumekula mbuzi, supu, nyama choma na nini, kila kitu fresh. Hongera sana kwa kutushinda. Hivi wazo la kukusanya wazee na kuchinja hawa mbuzi ilikuwaje kwanza?
Tunatembea kila tukikutana nao wanasema tunajivunia wewe, unatoka mtaani kwetu, fahari ya mtaa wetu. Kwa hiyo nikaona mwisho wa mwaka usipite hivi hivi, kwa sababu wao pia wanajivunia mimi, na ukiangalia mwisho wa siku kweli sisi tunafanya vitu na Mwenyezi Mungu anabariki, vinaonekana kwa watu. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku wakumbuke watu ambao unaishi nao mtaani. Kwa hiyo nikaona nikusanye wazee na baadhi ya watu wangu wa karibu pia kwa ajili tusherehekee pamoja.
Nikikuangalia B2K, wewe ni icon ya mkoa wa Njombe, sio Makambako tena. Kwa nini umependelea mtaa tu wa Uhuru?
Nilifanya hivi kwa sababu pia niliamini muda haunitoshi. Yes, kwa sababu plani yangu ilikuwa nifanye katikati ya sikukuu. Sasa kwenye sikukuu mimi nakuwa niko busy na kazi na show. Ndio maana nimeona nimepata leo nafasi na leo tu ndo nipo Makambako. Kwa hiyo nikaona niwakusanye wazee wangu, tuchukue nyama, tuchinje, tule kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja.
Umependelea watu wa Uhuru, nadhani watu wa Kitisi wakisikia hiyo wataipokeaje? Watu wa Kipagamo, Majengo, watu wa Njombe cha Ugingi, unadhani watapokeaje? Kwa sababu umependelea tu mtaani kwako, wakati ni mtu ambaye unawakilisha mkoa mzima.
Plani yangu ilikuwa ni kulisha chakula watu wasiojiweza. Yaani Makambako nikusanya watu ambao hawajiwezi wote, tupike chakula kwa pamoja, tule kwa pamoja. Lakini muda ukawa haunitoshi, na kwa sababu nimeanza, basi mwakani nitaona namna ya kufanya kusudi tunaweza tukafanya hata uwanja wa Amani au tukatafuta uwanja wa polisi pale, tukafanya tukapika chakula kingi, watu wakaja tu wakala basi.
Hiki kilichofanyika ndo sababu ya ngoma kwenda trending, kila ngoma ambayo inatoka.
Hapana, lakini pia ni moja kati ya baraka. Unajua wazee wote kila mtu anatoka na kushika mkono anakuambia bwana, kila la heri kwenye mapambano yako, nenda ukafanikiwe, nenda mbele kukawe na mwanga, kusiwe na giza. Hayo ni maneno makubwa sana nakwambia wazee. Kwa hiyo hizo ni baraka tosha. Kwa hiyo naweza nikasema hata kufanya kwangu vizuri ni kwa sababu pia naishi na watu vizuri na watu wanasupport ninachokifanya.
Wakati unaachia Ipo Siku, baadhi ya watu walianza kujaji kuhusiana na Ibra, mbona support, mbona posti chochote na nini, ila baadaye tulikuja tukaona tu kwenye comment ya post yako amecomment video lini, na wengi tulikuwa tuna doubt kwamba jamaa alikuwa anataka milioni 5 kutoka kwako ndio ngoma itoke. Mwisho wa siku tumekuja kuona kwenye comment, tumekuja kuona video imefanyika na imetoka. Natamani kufahamu hapa katikati nini kiliendelea mpaka tumefanikiwa kukamilisha ile ngoma.
Uongozi uliokuwa unataka milioni 5 ili ngoma itoke, aliacha kufanya nao kazi. Umenielewa? Kwa hiyo akaniambia bro, tunatakiwa kushoot, ngoma imeshaondoka. Wale watu nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa wanahitaji hiyo hela, sasa hivi tayari nimeshaacha sifanye nao kazi tena. Kwa hiyo niko free to shoot. Na huwezi amini mpaka story ya video Ibra ndo kachora.
Lakini kwenye yale maelezo yako kwanza ilikuwa ni kama Ibra anataka milioni 5 na uongozi ulikuwa umebless ngoma itoke.
Yes, alikuwa ametoka Konde Gang, akawa na uongozi mwingine, nao pia kashaachana nao, yuko na uongozi mwingine.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo imefanya urahisi fulani hiyo kutoka kwenye hizo management.
Yes, imefanya urahisi kwa sababu mwisho wa siku pia ni lazima uheshimu watu ambao unafanya nao kazi. Yeah.
Ipo Siku ndio inafunga mwaka hii.
Yes, inafunga mwaka, lakini nadhani mwezi wa kwanza nitaachia ngoma nyingine tena.
Masuala ya album, EP.
Album EP mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Yes.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza ni siku ya birthday yako. Tarajia nini pia kwenye hii siku?
Nadhani kwanza nilitamani sana pia kufanya kitu na watu wangu wa Makambako, lakini pia kwa sababu nitakuwa niko kazini Iringa. Nitaenda kufanya kazi Iringa, then mkesha nadhani nitarudi sehemu moja wanaita Uhambule, hapa nyuma ya Nigeria pale Kingula kwa nyuma kidogo. Kwa hiyo nitakuwa karibu tu, nitaenda kufanya show then nitarudi Makambako The Pine kwa ajili ya kukata keki.
Wasanii wanalia njaa show kutokana na labda vitisho ambavyo vinatolewa kwamba bwana tukikuta stejini tunapiga mawe na nini. Wewe chaka chaka tuchaka naona unakusanya tu hela. Ni sehemu ambayo inakubeba au kuna show ya mjini yoyote ambayo umeifanya?
Show za mjini nafanya nyingi, hata hii Iringa mkesha ni mwaka ni ya mkesha wa mwaka mpya ni mjini.
Ni Iringa mjini.
Iringa mjini, yes. Mi kwa upande wangu naweza nikasema watu hawajaamua kunikataa. Wameamua kunisupport, wameamua kupenda kile ambacho ninakifanya. Show zangu zote ambazo nimefanya nimejaza bro. Sio tena sema nimejaza kidogo, yani nimejaza sana. Yeah.
Niliona ile ya Chunya unakusanya hela huku na huku huku na huku, kweli mbuzi wanalipa mzee wangu.
Sio mbuzi, ni watu wana upendo na kile ambacho ninakifanya. Unajua juzi sana nimetoka Chunya, yaani ile kazi ilinifanya nipate tena kazi nyingine kule kule Chunya.
Huko Chunya.
Yes.
Ilikuwa ni nini ile?
Ile ilikuwa tunazindua klabu na hoteli ya brother yangu mmoja wa Iringa, anaitwa Kawawa. Yeye alienda Chunya kujitafuta, akajipata, kwa kajenga hoteli, kwa hiyo nilienda kwa ajili ya kuzindua.
Ulipiga hela nyingi sana mzee wangu.
Yes, kama milioni 5 kasoro hivi, kwa sababu hela za kulipwa zilikuwa milioni 2, then hela nilizotunza zilikuwa milioni 2 na laki saba na huko.
Yaani hela uliotunzwa ilikuwa ni nyingi kuliko ya show.
Iliyolipwa, yes.
Au sio? Huu mchakato wa kuchinja mbuzi, kula na wazee na vijana wenzako hapa mtaani Uhuru ni endelevu au ilikuwa ni leo? Tutegemee kipindi kijacho utafanya jambo jingine?
Kipindi kijacho nitafanya jambo kubwa zaidi kuliko ambalo nimelifanya leo. Na nasema hivi kwa sababu kipindi kijacho nitakuwa nimejipanga, inaweza kaa sio mbuzi tena, wakawa ng'ombe hata wawili au watatu na chakula juu. Leo watu wamekula tu nyama na vinywaji. Siku nyingine sasa itakuwa na chakula juu.
Sema unatupangaga hivyo, ulikuwa na B2K Cup watu waliondoka na ng'ombe na nini, haijaitokea tena ile.
Kweli nilikuwa na B2K Cup lakini mambo yanabadilika. Tulipanga kufanya lakini watu wakawa wameshachukua ratiba za kuanzisha ligi nyingine tena.
Okay.
Yeah.
Kwa kabidi uache.
Ikabidi mimi niache, yes.
Haina noma, ongea na mashabiki zako.
Kwanza nashukuru uongozi wa SFM kuja hapa, wanangu mimi nawapenda na nashukuru kwa sababu mmekuwa mkinisupport toka muda. Asante Gamidi, asante Make Sure. Na wote ambao wamekuja kiujumla. Kimsingi mimi binafsi tu niseme nashukuru kwa kile ambacho mmekifanya, lakini pia niwaambie mashabiki zangu wamekuwa mfano wa kuigwa kwangu kwa sababu wananipa uchungu wa kupambana kila ninachokifanya, wananipandisha hadhi zaidi kwa maana ya kuwa wana support zaidi. Kwa hiyo mimi nawapenda. Kikubwa ni neno langu lile ambalo wanaongea, labda ikitokea mimi nimekufa basi ndo tuzo haitakuja kuja Makambako, lakini in case mimi nipo basi wana Makambako wategemee siku moja kutokea kupokea tuzo kubwa ikija hapa Makambako kupitia mimi.
Na haina noma, mimi nashukuru kwa time yako.
Shukrani sana.